E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Side Boy aka Captain OG, nazidi kuiwakilisha vyema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na labda nikuulize tu swali hili hapa. Je, mahali ulipo Krismasi inaendaje? Na sisi tulipo hapa ni inaenda kama hivi ambavyo unaona, na hapa tuko na wapendwa wawili ambao watakwenda kutuambia mkutano wao umeanzaje siku hii ya leo, na tutakuwa tuna mengi zaidi ya kuongea nao kuhusiana na mkutano huu ambao wanakwenda kufanya wa Christmas wa 2025. Kaka, habari yako?
Salama.
Ujambo kabisa.
Sijambo kabisa ndugu yangu.
Haya, vipi kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Abwe Fidel Kiome.
Okay, Abwe, vipi siku hii ya leo umeionaje?
Aisee bwana, namshukuru sana Mungu kwa sababu amenipa nafasi ya kufika siku ya leo, kwa sababu kuna wengi walioitamani siku ya leo lakini hawakubahatika kuipata siku ya leo.
Ndio. Okay.
Kwa hilo namshukuru Mungu kabisa kwa maana ameneemisha kunipa nafasi ya kuona siku ya leo.
Asante sana.
Ndio.
Bila shaka ni swala nzuri la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila yeye sisi wote tusingefika hapa tulipo. Hivyo labda tu ningeanza na kukuuliza swali hili hapa. Nadhani kila mwaka sisi huwa tuna sherehe za Christmas, namaanisha mikutano ya Christmas sisi Wakristo. Na mara nyingi sana huwa tunazifanya, na yawezekana kuna wengine ambao wanakutazama pale hawajui maana ya neno Christmas au Christmas ni nini. Wewe waweza kumwambia kwamba Christmas inamaanisha nini?
Ya Christmas ina tofauti nyingi na ina tafsiri nyingi kwa mtazamo wa kila mtu. Ila Christmas kwa Wakristo sisi ni kama kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Okay.
Sisi Wakristo tunaifanya siku ya leo kuikumbuka siku ambapo Yesu alimkomboa mwanadamu hapa chini ya juu. Ndio.
Na vipi ukichukulia mkutano huu wa Krismasi wa 2025 ukiukompea na ule wa 2024, maandalizi yalivyokuwepo na ulivyoanza, namaanisha uzinduzi wa mkutano, kuna utofauti gani ambao umeuona kati ya mwaka huu na mwaka jana?
Ya utofauti upo kwa maana cha kwanza Wakristo wengi wamepunguzwa, kama ndugu zetu wa Warundi hatukujumuika nao kwa pamoja kufuatana na sheria za kambini. Pia unajua hali ya kambini yenyewe hii imetubana sana. Watanzania, aidha serikali ya Tanzania imebana matumizi mengi sana kwa ajili ya maandalizi ya siku kama ya leo. Hivyo mapungufu yapo, mapungufu lazima yawepo.
Na vipi mlivyokuwa mkishirikiana pamoja na hao Warundi wenzetu katika masuala ya mkutano, mambo yalikuwa yanaenda sawa namna gani? Unaweza kutufafanulia ili tuelewe yalikuwa yanaendaje, na mpaka sasa hamko nao pamoja, kuna ugumu gani ambao mmeuona?
Ya cha kwanza ni kama vile serikali imetutenga na ndugu zetu. Serikali imetutenga na ndugu zetu kwa maana tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja. Tena nilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimeleta furaha sana kati yetu. So hilo ni jambo ambapo limetupa sisi changamoto kwa maana hatukupata ile nafasi tena ya kushirikiana na wenzetu kama vile tulivyokuwa tunashirikiana nao hapo zamani.
Sawa, na neno gani la kuambia wale wapendwa, namaanisha Wakristo wenzetu ambao labda siku ya leo wamebanwa na wamekosa kabisa nafasi ya kuja kushiriki pamoja nasi katika uzinduzi wa mkutano wetu wa Christmas?
Ya unajua kila mtu ana sababu zake za kutokushiriki siku ya leo ya uzinduzi. Labda kuna wengi waliobanwa na majukumu ya familia, magonjwa nini, ila niwape moyo tu, kesho tena ipo. Mungu awasaidie ili tupate kujumuika kwa pamoja hapo kesho.
Asante sana na Mungu akubariki.
Amina.
Haya. Ya, ndugu mtazamaji, kama unavyoona mkono wangu wa kushoto hapa niko na kaka yangu, naye atakwenda kujitambulisha kwa majina na atakuwa na machache naye ya kutuambia kuhusiana na mkutano huu ambao wamekwenda kuanza ukoje na mapokezi ya watu katika ibada yakoje pia. Kaka, habari yako?
Salama kaka.
Ya, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa La Promo.
La Promo, unaishi wapi?
Naishi village ya 1.
Oh, naona umewaka sana mzee wangu.
Kawaida.
Bwana, Krismasi unaionaje siku ya leo?
Siku ya leo naona kibaridi baridi kiko kingi kwa sababu ni siku ya kwanza ise.
Okay.
Ni siku ya kwanza lakini tuna uhakika siku ambayo itafuatia itakuwa vizuri zaidi.
Na nadhani wengi huwa sasa hivi wanalalamika kwamba mmekuwa wachache sana kwa sababu kuna dhehebu zingine au namaanisha kuna sekta zingine ambazo zimepunguzwa katika mkutano wenu wa Krismasi wa kanisa la Free Methodist Church in Tanzania. Vipi wewe unahisi kwamba walivyowapunguza wale watu ndo kibaridi kimezidi kuwa kikubwa au kuna sababu zingine kabisa?
Hamna, humu kambini kuna watu wengi na mashughuli nyingi sana, itakuwa wamebana kwa njia nyingine ama wameshindwa kuja kwa kupata muda kwa siku ya leo, atakuja kesho, yote inawezekana ise.
Okay.
Yeah.
Na vipi katika swala la kuanza mkutano, anamaanisha ufunguzi wa mkutano wa Christmas.
Yeah.
Wa mwaka huu na ule wa mwaka jana, wewe binafsi unaonaje? Kuna tofauti gani ambazo umeziona hapo katikati?
Utofauti upo. Kwanza tofauti wa kwanza, wale wachungaji ambao walikuwa kuhubiri kwa mkutano wa kwanza ya Christmas sio ambao wako hapa. Na utofauti huu kwa sababu ya Christmas ambayo imepita ile mwaka ambayo imepita ile ilikuwa shamba shamba kuliko hii, naona kama inapoa sana hii. Inapoa sana.
Hivyo sasa wewe unahisi kwamba labda wangefanya nini ili angalau kamotomoto kapatikane, yaani inamaanisha iwe hata na shamra shamra kidogo, wangefanyaje au wangefanya kitu gani?
Mimi hapo cha kufanya sijui wangefanya, kwa sababu ni uongozi ndio wanatembelea kwa nguvu wa uongozi. Yaani sisi nikwambia timu fanya hivi fanya hivi, na wakati uongozi ndio umepanga kila kitu. Yaani sisi tuko pale kutekeleza tu, uongozi tuambie hiki, tunafuata mambo viongozi wanatuambia.
Okay, vizuri sana na nadhani wewe ni Mkristo ambaye umebobea sana katika Ukristo. Yeah. Unaweza kutuambia Christmas inamaanisha nini? Inawezekana sisi huwa tunasikia Christmas Christmas lakini hatujui nini kabisa maana ya Christmas. Unaweza kutuambia maana yake nini?
Maana ya Christmas, watu wengi wanaongelea sana kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yeah, na ndio maana ambayo mimi najua hiyo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Okay.
Ndio maana ya Christmas.
Okay, malizia kwa kuambia neno moja wale watazamaji ambao wanakutazama pale, yawezekana nao ni Wakristo kama wewe na wakupata nafasi kama hii ya leo ya kuja kushiriki kutokana na changamoto au matatizo ambayo wamekutana nayo. Vipi, waweza kuwaambia nini katika siku ya leo?
Hamna kitu ambacho tunaweza kuambia na kuwashauri. Kama kupata muda siku aliokuja kushiriki na sisi kwa siku ya leo hapa kanisani, ningeomba kesho na mpaka mkutano utakwenda kuisha, wangejitahidi wapate muda kufia, kwa sababu ni mkutano ni nzuri sana na Mungu anapenda wale watu wa kumtumikia kwa moyo mmoja.
Asante sana.
Yeah.
Na nadhani sisi labda tukuombee tu kwa Mungu azidi kukubariki sana na ibada izidi kwenda sawa kabisa upande wako.
Kwa neema Mungu vitakuwa poa.
Asante sana. Haya, nadhani hayo ni maneno machache kutoka kwa ndugu zetu wa Kristo ambao wako katika mkutano hapa, na ni kijiji cha Eme ya kwanza, sekta ya pili, Free Methodist Church in Tanzania. Ni mkutano wa Christmas kama nilivyokuambia, na matukio ni mengi sana. Endelea kuwa pamoja nasi upate kujua mengi zaidi. Hivyo ni kusihi kwamba upitie katika chaneli yetu, uende kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na watu wengine pia, ili taarifa yafikie wengi zaidi. Asante.